Ukicheka cheka.
Anidharau mimi.
Okay, kama hata ni kucheka, basi ni story gani hiyo yenye mnapiganga mnacheka yenye yeye akiingia mnanyamaza? Mbona hiyo story msiendeleze nayo? Ama ni story gani mnaongeanga?
Mbona hata yeye asisikize hata yeye acheke? Mbona hata yeye asisikize acheke pia?
Sasa atasikiaje kama anaingia mnanyamaza? Hmm? Atachekaje kama anaingia? Unajua inakaa bad kama tuseme for example mimi ni rafiki yako. Ukuje tuko marafiki watatu venye tuko hapa sasa. Then tukiwa tunapiga story, then Kathy aingie, then tunanyamaza.
Ngoja, kama anatupatanga tukicheka, mbona hajai tuulizia hapo na huyo bwanake akajua ni nini tunachekesha na tuleta hapa mbele, hata naona kamera zinatumulika, kuna nini tunaendeleza hapa?
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.
Stacy, nikuulize, nĩ kyaũ kĩendee katĩ waku na mũsee wakwa nũndũ nye matukũ aa nikita kwĩw'a nikitĩte kũsaanĩwa nũndũ.
Catherine, si muongee Kiswahili tafadhali.
So nauliza ni nini inaendelea kati yako na mzee wangu, kwa sababu mimi siku hizi naona maũndũ machenjite kabisa ti ta kitambo, na matukũ aa naona asenzetie, ona namunenea afurahi, anifurahi kama kitambo, na nikikuja kwa nyumba nithia mwe ngewa nesa, mnacheka, mnafurahiana, but nikiingia kwa hiyo nyumba mwibinti ao mwekana na story.
Kiswahili.
Nĩ kyaũ kĩendee katĩ waku na mũsee wakwa? Tondu yu nikita kuwa nikitite kunoa niwe nifikia mwisho, nasikia tu nimefika tu mwisho, nataka tu niambie ni nini inaendelea kweli.
Unanipoteza Kathy.
Kwani kuna nini?
Nimesema siku hizi hakuna furaha kwa hiyo nyumba. Nikifika kwa hiyo nyumba nyi mnapiga story, nikishaingia kwa nyumba mmenyamaza. Na ndo ndavye nĩ kyaũ kiendee, tondu mimi nimekuwa confused na sielewi nini inaendelea kwa hiyo nyumba.
Witata maanisha hata yu?
Guys, jameni, si muongee Kiswahili.
Ha? Witata maanisha hata?
Nataka unielezee
Stacy, ongea Kiswahili.
Wewe na wewe nyamaza, nini unaniuliza wewe?
Sinataka watu wa mafans wasikie kitu tunasema.
Ati kwa chao?
Nasema nataka uniambie kitu inaendelea kati yako na mzee wangu, kwa sababu nyinyi mnanichanganya kwa hiyo nyumba. Nyinyi mnafurahiana wakati mko wawili, wakati si yuko mnafurahiana, mnapiga story, lakini wakati nimekuja kwa hiyo nyumba mmenyamaza.
Tunafurahiana, ulitupata tukifurahiana siku gani?
Kuna ile siku ingine juzi tu nimeingia kwa nyumba, mlikuwa mnapiga story, ama unafikiria mimi sikuwasikia, na nikiwa kwa mlango nasikia tu mnapiga story, mnacheka, na nikishaingia kwa nyumba mnanyamaza.
Sasa wewe na bwana yako stori zenu mimi sijui. Mimi hakuna kitu tunaendeleza na bwana yako, unasikia?
Unaweza niambia hivyo kweli?
Watu ithia.
Stacy, unaweza niambia hivyo?
Watu ithia.
No, ndavyo nukura no umbiwe.
No, watu ithia.
Stacy, like
Kwa ona, hebu
Watu ithia tu nake.
unaweza niambia hivyo?
kidogo, ona Catherine kidogo, msikuwe na pressure tafadhali. Mimi sijaita hapa mgombane.
Pressure ya nini? Ananiuliza nini mimi?
Kidogo tu Stacy.
Alinipata na bwanake.
Okay, sijakataa, fanya hivi.
Ehe.
Unajua ukiwa juu na kiwa juu mtaelewana. Unaona? So ningependa at least akikuuliza swali, just respond politely ndio at least muelewane. Unaona?
Hakuna kuelewana iko hapo. Nini ananiuliza? Mimi bwanake.
Labishta, nikwambie kitu moja, you can imagine huyu msichana nimemsomesha, nimempeleka shule na nioni kama mtu. Hata nikimwambia afanye kitu yoyote tu, hataki tu nimwambie, anaona ni kama nampigia kelele. Heshima kabisa imeisha. Kwa hiyo nyumba heshima imeisha kabisa.
Stacy, mbona usikizi sister yako na ndio amekusomesha?
Mimi namsikiza. Ni nini sijaifanya kwa hiyo nyumba? Chakula napatanga nimepika. Nimefulia mtoto nguo, nimemuosha. Nime make sure nyumba iko safi. Nini ananiuliza? Ati mambo ya bwanake, bwanake.
Lakini
Mimi sijui kama kuna issues na bwanake.
napatanga mnapiga story hapo kwa hiyo nyumba.
Wewe mwezi nawe kuhusu atwithie.
Nishaiwapata kwa juzi juzi tu nimeingia kwa hiyo nyumba tena.
Indi.
Uko kwa kitchen. Uko na leso. Na bwanangu naye amevaa, ako kwa nyumba tu, anaingia kwa kitchen amevaa boxer na amevaa vest.
Leso iko na shida gani?
Ati leso iko na shida gani?
Hai. Eh.
Wewe unakaa kwa nyumba aje na leso na bwanangu ako hapo?
Nani amekwambia sikuwa na nguo?
Ebu just a minute Kathy. Like, ebu Stacy, sielewi. Ulikuwa kwa kitchen umefunga leso na mzee ako na boxer kwa nyumba.
Ndio.
What do you mean?
Hapana, hiyo leso nilikuwa nabebea mtoto juu hakuwa anasikia vizuri. Na vile mtoto alilala nikafunga leso, mimi nikaenda kitchen kuosha vyombo.
Lakini hakuwa na nguo ingine, ni leso tu ulikuwa umejifunika.
Nilikuwa na nguo. Ulikuja ukanifungua ukapata sina nguo.
Hakuwa na nguo.
Waambie ndena na nguo.
Ndio.
Okay. Hata Stacy,
Indi. We ngoja, waambie indi. Ha?
Si juzi tu, juzi tu nimekuja kwa hiyo nyumba.
Juzi eba, juzi gani hiyo?
Unaona hata hana heshima na mimi, hata kuniongelesha ananiongelesha venye anataka, na mimi anakaa kwa nyumba yangu.
Okay. Ona, fanya hivi Stacy, fanya hivi. Okay, fanya hivi, this is your sister. Na maybe hata nikiuliza Stacy, how can you, where did you get that authority ama hata hiyo nguvu ya kufunga leso wakati mzee wake ako kwa nyumba?
No, but mi sikuwa nimefunga leso na ubaya. Mi nilikuwa nimebebea leso tu mtoto. Alafu vile alilala mi nikajifunga leso nikaenda kitchen kuosha vyombo.
So
So sijui anajaribu kumaanisha nini.
ulienda kutoa nguo ndio ukafunga leso kama una manguo?
Nilikuwa na nguo.
Basi Kathy anasema hukuwa na manguo.
Nilikuwa na manguo.
Hakuwa na nguo. Ni kukataa anakataa.
Ulikuja ukafungua ukaona. Hakuna kukataa iko hapo, nilikuwa na manguo mimi.
Unaona hata heshima hana kabisa. Huyu ni mimi nimemsomesha, anakula kwangu, analala kwangu, lakini heshima hana. Nikimwambia kitu tu anakataa.
So Stacy,
Mimi nasikia tu amenifika mwisho, mtafute venye mnanisaidia.
maybe nikikuuliza. So that is how the life you want to live with your sister, kwa sababu unaona alijaribu sana akakuchukua kama sister akupeleka shule. So unataka muishi ile maisha ya kugongana huku hapa na pale huku na pale.
No, hata hiyo sio vile napenda tuishi. Ningependa tu tuishi vizuri kwa ushirikiano na tufurahie pamoja kwa nyumba. Lakini kitu anajaribu kusema hiyo nayo ni uongo.
Na wewe haukai sana na mzee wake maybe kupiga story. Juu unajua unasikia anasema inamhurt. Akiingia anasikia mnapiga story.
Mara mingi wanashinda kwa nyumba wakiwa wawili. Kila siku nawapata tu wako kwa nyumba, ni story. Utasikia tu wanacheka. Lakini nikishaingia kwa hiyo nyumba kama venye nimekuambia, na mbona nikiingia kwa hiyo nyumba story zinaisha.
Kwani kucheka iko na ubaya gani? Kucheka iko na ubaya gani? Si hata wewe ukujanga ukicheka basi tunacheka na wewe.
Unaona hata heshima kabisa hana.
Kujanga hata wewe tunacheka na wewe ama unakuja ukicheka cheka.
Ananidharau, ananidharau mimi.
Okay, kama hata ni kucheka, basi ni story gani hiyo yenye mnapiganga mnacheka yenye yeye akiingia mnanyamaza? Mbona hiyo story msiendeleze nayo? Ama ni story gani mnaongeanga?
Mbona hata yeye asisikize hata yeye acheke? Mbona hata yeye asisikize acheke pia?
Sasa atasikiaje kama anaingia mnanyamaza? Atachekaje kama anaingia? Unajua inakaa bad kama tuseme for example mimi ni rafiki yako. Ukuje tuko marafiki watatu venye tuko hapa sasa. Then tukuwe tunapiga story, then Kathy aingie, then tunanyamaza.
Ngoja, kama anatupatanga tukicheka mbona hajai tuulizia hapo na huyo bwanake akajua ni nini tunachekesha na tuleta hapa mbele, hata naona kamera zinatumulika, kuni nini tunaendeleza hapa? Si angetuulizia huko na bwana yake?
Unajua Labishta, kuna vitu zingine huwezi ulizia mbele ya watu kwa sababu ni vitu za familia.
Yes.
So siwezi ingia tu kwa nyumba, wako kwa nyumba wawili, alafu nimewapata wanapiga story
Mbele ya watu hawa si watu wako hapa.
Wanacheka.
wanacheka, alafu naingia tu naanza kuwafuruga eti na wauliza mlikuwa mnaongea nini? Kuna maswali zingine kama mama huwezi uliza, lazima tu unyamazie na uchunguze tu uone ni nini inaendelea, lakini si ufike tu uulize maswali zingine. Cause pia unaweza enda kuuliza maswali, yule bwana anakuja anakupiga ama anakuongelesha vibaya na ni mbele ya sister yako ama nini. Mambo zingine siwezi ulizia kama wako tu kwa sitting room, siwezi ulizia.
Na wewe umemuuliza juu ulisema ukimuuliza kitu chochote anakuwa anakasirika.
Mimi sijawahi muuliza.
So Stacy, unaona sister yako ako na anger. So ni wewe ndo unaweza tusaidia na ukweli tutatue hii mambo. Juu ukikataa ukiwa juu, Kathy akiwa juu, hatuwezi solve hii kitu. Na nilikwambia maybe ukiogopa hata unaweza andikia message ama uandikie my colleague Marcus message umwambie mimi naye bwana ya Kathy ndiye ananisumbuanga. Hiyo inaeleweka. Ama hata ungeambia sister yako mzee wako ananisumbua, hiyo inaeleweka.
Lakini hataki kusema, anataka tu ajifanye ni kama hakuna kitu inaendelea.
Niseme nini wewe nasema?
Unataka ujifanye hakuna kitu inaendelea. Na unajua kila kitu.
Hakuna kujifanya iko hapo, hakuna kitu inaendelea.
Unafaa useme tu ukweli kitu inaendelea kwa nyumba.
Inaendelea wapi? Kwa watu ithia nini nake kitandani?
Kwani nukulia mimi ni mjinga.
Watu ithia.
Ndio ndamwithi hapo ngomba mwe kuna story.
Aiye watu ithia. Na tuikuna story bena thina mo andu mainena.
Mwe kuna wewe niwe so
Usiwe brother akwa, usiwe brother akwa.
Please, muongee Kiswahili tafadhali, muongee Kiswahili.
We. Ketho ti weke numethi kwitu ti basa no ba Makueni.
Stacy, muongee Kiswahili ndio niwasikie tafadhali.
We. Na we Kiswahili tuongee ndio nini ifanyike?
Unajua sasa ukiongea lugha yenu na mimi niko hapa kusolve hii mambo.
Hakuna mambo ya lugha hapa. We utarudi kwenu na huko nini? Ni Sugoi ama ni wapi huko?
Tena Sugoi tena na
Wewe.
Sugoi, unajua Stacy, you are so rude. Sugoi na hii mambo yenye tuna solve hapa imetoka na wapi?
No, hakuna mambo nakuwa rude. Ni nini wanaulizwa sasa mimi mbele ya watu hapa? Mbona angetuuliza tukiwa huko kwa nyumba?
So was Sugoi necessary here?
No, hakuna kitu kama hiyo.
We are here to solve, not to break.
Aache kusema nilifanya mambo yenye sijui mimi.
So Kathy anadanganya.
Anadanganya.
So Kathy, hizi ni story ulijitungia.
Siwezi jitungia story.
Mtu aweze nipigia tu simu ama nikute tu aniambie nataka unisaidie hivi na hivi ya create a story, ama alijicreatea.
Mimi ni mara mingi nimewapata kwa hiyo nyumba. Hata anavaa tu venye anataka kwa nyumba. Bwanangu ako hapo. Hataki kujua.
Aya, nguo ni zako ama ni zangu?
Ukiona
Unaumwa nikivaa nguo zangu? Unaumwa nikivaa nguo zangu?
unaona sistako anaweza kuja aje kwa nyumba yako anavaa venye anataka na bwanako ako tu kwa hiyo nyumba na hata ogopi.
So nataka nivae zile mafiriri zime.
Inamaanisha kuna kitu inaendelea kati yako na yeye. Ni aje unavaa nguo hivyo vibaya na bwanangu ako hapo.
Hakuna kitu inaendelea. Nguo ni zangu, si zako. Wewe ukitaka kuvaa magunia huko zinavuruta chini, enda uvae. Mimi wacha nivae vile nataka. My dress, my choice. Come on. Ai.
Sasa Stacy, unakuwa rude hadi unakuwa juu kwa sister.
We.
How can you just dress anyhow liko?
Hakuna mambo ya kukua juu. Ni nini wananiuliza nguo zangu? Nguo zangu zimefanya nini?
But you should dress well, uko kwa sister yako na bwana yake ako pale.
So sasa nitembee uchi nisivae nguo?
Nani amesema utembee uchi? There is a way of a decent way unaweza jivaa, Stacy.
Na hakuna mambo ya decent hapo. Bora si uko uchi, bora nimevaa nguo.
Juu unajua venye unajivaa shule si venye unafaa ujivae kwa nyumba. So utaki kutuambia ukweli?
Ukweli wa nini?
Marcus, me I think hawa watu kuja wa sanitize sasa. Juu sasa huyu hataki kusema ukweli. Mimi sasa naona penye itafika kuja sanitize hawa watu tujue ukweli iko wapi. I think hiyo ndio itatusaidia kwa sababu tutashinda tumeargue hapa na time inaenda. Kuja usanitize hawa watu. Mimi sasa kuna tunaweza sema hapo.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.